Naam, samahani, kwenye lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Naam, gavana wa Meru Kawira Mwangaza amejipata tena akigonga vichwa vya habari. Hii ni baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kufutilia mbali mikutano ya mradi wake wa Okolea Program, akidai kumekuwa na vurugu kwenye mkutano hiyo. Na huku haya yakijiri, wawakilishi wadi nao wameanza mchakato wa kumtimua tena Kawira, wakidai hawezi kuongoza kaunti hiyo inavyofaa. Daniel Kariuki na masaibu ya Mwangaza anayeonekana sasa kuwa kwenye giza.
Kaunti ya Meru sasa imegeuka na kuwa ngome ya mibabe kwenye siasa. Gavana Kawira Mwangaza yuko mashakani kwa mara nyingine. Hali kaunti ya Meru ilikuwa ni ya mguni ponye baada ya vurugu kuzuka kwenye mkutano wa Gavana Kawira.
Kilichoanza kama kusiamua mazishi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na naibu wake Isaac Mutuma sasa kimegeuka na kuwa shubiri.
Vurugu hizi zikisemekana kutokana na mradi wa Okolea Program unaoendelezwa na Gavana Kawira. Hapa godoro zilizoletwa na gavana zikichomwa na ng'ombe aliyeletwa kupewa familia isiyojiweza na gavana akichinjwa. Watu 10 wakikamatwa, polisi 8 wakiumia, huku gari za kaunti na za polisi zikiharibiwa.
Hindi etawa etekai.
Na hili limemkera waziri wa usalama Kithure Kindiki ambaye sasa amefutilia mbali mikutano hii.
Na wote lazima waandikishe taarifa kwa polisi, wote wote, all of them, so that in future nobody tries this nonsense again.
Kindiki asema kuwa serikali ina taarifa baadhi ya walioendeleza vurugu walikuwa ni wafuasi wa Kawira.
Wale watu wote ambao walifanya ile kisirani yote ambayo ilitendeka hapa, tutawachukulia hatua na tutapendelea upande wowote.
Haya yanajiri huku wawakilishi wadi 27 wakitangaza kuwa watamuondoa gavana mamlakani.
We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already signed, appended our signatures, the 27 of us.
Now we are destined to reclaiming Meru, giving Meru its lost glory, so that whenever the name Meru is mentioned, that will be on a positive activity, or rather positive issue.
Kawira amejipata pabaya kwa mara kadhaa hivi majuzi akihusika kwenye nipe nikupe na naibu gavana wake Isaac Mutuma kutokana na vurugu kwenye mkutano wake. Yakijiri wakati ambapo Kawira alikuwa kwenye nipe nikupe na wawakilishi wadi na hata kung'atuliwa mamlakani kwa wakati mmoja, ingawa akaokolewa na bunge la seneti na hata naibu rais Rigathi Gachagua kuingilia kati.
Mama wenu hapa wa kaunti afanye kazi ya kaunti, si ndio? Na uunganishe hawa watu wote, uwaunganishe wawe kitu kimoja, tusiwatenganishe, hawa ni grupu hii, hawa ni grupu hii, tuunganishe hawa watu wote ndio tuweze kwenda pamoja.
Governor na deputy governor, siku mlitafuta kura, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe.
Hatma ya Kawira ni ipi? Daniel Kariuki, KTN News.
Ukiwa umesalia muda wa mwezi mmoja.